Tukasoma kwenye ile mbegu ya kwanza iliyoanguka barabarani, maandiko yanasema kuna mbegu nyingine ilianguka barabarani. Ilipoanguka barabarani, ndege wakaja wakaichukua ile mbegu wakaila. Na Yesu wakati anafasiri akasema ile mbegu ni neno la Mungu, na wale ndege waliochukua akatem kama ni Ibilisi anakuja analichukua lile neno ili watu wasije wakaamini wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. So the point ambayo tukawa tuna discuss, tukasema sasa, unajuaje kwamba umeelewa? Ili sasa ile mbegu ambayo tayari imekwisha kuachiliwa ndani ya moyo wako shetani asije akaichukua. Unajuaje kwamba nimeelewa yani? Kwa sababu unajua taarifa yoyote mpya inapokuwa explained kwako na mtu ambaye ana explain hiyo taarifa, kuelewa kwako inategemea na conclusion ya mtu ambaye anakupa hiyo taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tunapoongelea neno la Mungu tuna deal na discernment issues ili usiwe deceived kwenye neno. Bwana asifiwe. Ili usiwe nini? Usiwe deceived. So ili usiwe deceived lazima ujue ninajuaje kwamba nimeelewa. Kwa mfano hapo ninapoelekeza kuna kitu naelewa, yani unajuaje kwamba umeelewa sasa? Ni kutokana na maelezo yalivyojibalance, mimi ninavyoelewa na wewe ninavyotakiwa na mimi ninavyotaka wewe uelewe, au kuna kuelewa tofauti na maelezo ambayo mimi ninasema ambayo natakiwa uelewe. Je, kama ninaongea uongo na ukaelewa uongo, unajuaje kwamba umeelewa uongo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Because we are looking for the perfect revelation, the pure revelation of the word of God. Taarifa yoyote mpya inaweza ikaeleweka kwako, lakini sio taarifa yoyote mpya itakuwa ni sahihi kwako. Bwana asifiwe. Na usahihi huu ambao ninauongelea, siongelee tu usahihi wa kimazingira au usahihi wa kinyakati. Ninaongelea usahihi wa kumfasiri Mungu kwenye fikra za kwako. Ndio maana Yesu anasema nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka. So kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu, we are supposed to understand the truth. Na wanasema a half truth is a total lie. Ukweli nusu ni uongo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachokitafuta, anatafuta unapolielewa neno lake ulielewe in a perfection. Unatakiwa ulielewe total, kwamba unalielewa, haujalielewa in a halfway. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Katika zile mbegu ziliangushwa mbegu nne, tulikuwa tumediscuss tu mbegu ya kwanza, right? Sasa tutaenda mbegu ya pili leo. Tutaenda mbegu ya pili pale pale Luka 8. Luka Mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa 4. Na kuna kitu nilisema siku ile, ngoja nitasoma afu tena nitakukumbusha. Biblia inasema mkutano ulipokutanika, wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, zingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa mia. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie. 9. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndiyo wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. 13. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Sasa naomba niishie hapo, kwa sababu nataka tu concentrate na mbegu ya aina ya pili. Mbegu ya aina ya kwanza tuliona ilianguka njiani, Na kabla ndege hawajaichukua ile mbegu, maandiko anasema ile mbegu ilikanyagwa kwanza. Yesu asifiwe. Ilipokanyagwa alafu ndege ndio wakaja wakaichukua, na maana yake. Lakini mbegu ya pili, anasema mbegu ya pili ni ile mbegu ambayo inaanguka kwenye mwamba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na wale penye mwamba ndio wale ambao walisikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke tuko kwenye topic ya maombi, the spirit of prayer. Na mwanzoni nilisema kwenye session ya kwanza, nilisema maombi yanatakiwa yasizaliwe na mfumo wa nje unayomzunguka mwanadamu, lakini maombi yanatakiwa yazaliwe na move ya ufunuo wa neno la Mungu ndani ya mwanadamu. So hautakiwi kuomba kwa sababu ya surrounding situations, lakini unatakiwa kuomba kwa sababu ya ufunuo wa neno la Mungu ambao hautegemei mazingira. Okay? Ngapi tunaelewana mpaka hapo? Mazingira yanapokuforce kuomba, maana yake unalitumia neno kwenye mazingira ambayo amekuforce kuomba, ambapo hapo unakuwa sio uhalisia wa neno kutenda kazi na wewe, kwa sababu neno halitakiwi kuwa provoked na mazingira ili lifasiriwe kwenye maisha yako, lakini mazingira yanatakiwa yafasiriwe na neno la Mungu. Kwa hiyo maana yake tunapoomba kutokana na factors ambazo ni external, maana yake mazingira ya nje ndiyo ambayo yame cause the interpretation of the word, which is a wrong perspective. Kwa sababu kinachotakiwa kifanyike ni kwamba neno ndilo ambalo linatakiwa li cause interpretation ya mazingira ya nje. Neno ndilo ambalo linatakiwa lifasiri mazingira ya nje. Na nikakutolea mfano, nikasema kipindi cha corona tuliombea corona sio kwa sababu ndio ilikuwa prayer point inayotokana na ufunuo wa neno, lakini tuliombea corona kwa sababu mazingira yalituprovoke kutaka kulitumia neno kwenye corona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio vibaya kuikemea corona, lakini haitakiwi corona itupangie prayer point. Bwana asifiwe. Sio vibaya kuomba kwa ajili ya magonjwa, lakini haitakiwi magonjwa yakupe perspective ya maombi. Sio vibaya kuombea jambo lolote ambalo linatokea na you don't like it, sio vibaya, lakini lazima ujue stand ambayo unatakiwa uwe nayo kwenye ufalme ili uweze kukua kwenye hilo neno ambalo unaliamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuelewe hicho kitu. Kikielewa hicho kitu kitakusaidia sana. Kuna muda nilikuwa namsikiza hichi kitu aliprove kwangu kikanitia nguvu zaidi. Nilikuwa namsikiza mtumishi wa Mungu Emmanuel Makandiwa akasema mara nyingi sana we Christians tuna align kwenye prayer points ambazo shetani ametupa. Yani we are wasting our time praying the prayer points that are provoked by the devil. Sio prayer points ambazo zinatokana na kweli iliyozalishwa kiufunuo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu yanatakiwa yawe provoked na the revealed truth of the word of God. Hayatakiwi kuongozwa na external factors ambazo zinaweza zikamfanya mtu yoyote aombe. Ndio maana Yesu akati anaongea na wanafunzi akasema kuna vitu hata mataifa wanaviomba hivyo hivyo kama ninyi ambavyo mnaomba, lakini there is a different direction kwenu ninyi ambao mmemwamini Kristo, kwa sababu hamtakiwi kuomba vitu vile vile kama mataifa wanavyoomba.
Sasa mataifa huwa wanamwamini Mungu kwa sababu wanaamini kwamba Mungu yupo, lakini mtu ambaye anamwamini Kristo haamini Mungu kwa sababu Mungu yupo. Mataifa wanaamini kwa sababu they don't have any other option. Bwana Yesu asifiwe. Hana option, yani kwamba tunajua tu Mungu yupo. Nyerere akasema ni bora ufe umkute kuliko ufe. Yani alikuwa anatoa mfano wa jehanamu, akasema bora muamini Mungu kwa sababu hata ukifa hautaenda jehanamu, lakini ukifa ukienda kama hujaamini ukienda jehanamu, maana yake itakuwa ni costful kwako. Kwa hiyo there is no option, you have to believe because there is kuna principles ambazo zimewekwa, usipoamini kuna matokeo yatakukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaamini kwa sababu they don't have an option. Kuna vitu havielewi, kwa hiyo hawana jambo lingine zaidi ya kuamini kwamba Mungu yupo. Lakini sisi hatuamini katika Mungu kwa sababu tumekosa option. No, tunaamini kwa sababu tumechaguliwa, alafu tukachagua kumwabudu Mungu. So we understand what we are doing and we have an option of worshiping or not worshiping, lakini tunaelewa ukweli kwamba God is present, sio kwa sababu hatuna option. Bwana asifiwe. Hapo kuna maswali mengi kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na nikufundishe kitu. Ninapofundisha, kama unaona kuna swali la kumuuliza Mungu, li note down, nitakusaidia baadaye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimesema kwamba sisi tunaamini kwa sababu tunajua kwamba Mungu yupo. Sasa hapo kwenye Mungu yupo kuna shughuli ndefu sana. Hiyo calculation ni ndefu sana tukianza kuicalculate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So maombi ambayo tunafanya hayatakiwi kuwa provoked na mazingira ya nje, lakini anatakiwa yawe provoked na neno ambalo limefunuliwa ndani. Sasa Yesu anasema kuna mbegu ambayo ilianguka juu ya mwamba, na ilipoanguka juu ya mwamba ile mbegu ikaanza kumea, lakini ilipoanza kumea baadaye ikaja ikafa kwa sababu ya kukosa mizizi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kukosa mizizi. Na tunaojua kwamba mbegu unapoipanda, tunaposema mizizi, manake tunaongelea unapopanda mbegu, kuna ule mfano mmoja wanatoka kwenye prosperity kwamba watu wawili wamepanda karoti. Karoti moja ikatoa majani mengi juu, mwenye karoti akashangilia sana. Lakini karoti nyingine ikatoa jani dogo sana juu, lakini mzizi wake ulienda mbali sana chini. Kwa hiyo wanajaribu kuonyesha kwamba wanadamu tunaongeleaga zile external factors, si ndivyo? Kwamba impact inayotokea, hatuna ability ya kuona mizizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu ambacho anakiongelea ni picha hiyo ya pili ya karoti ya kwenda chini sana na sio majani kumea juu sana. Maana yake anachokisema Yesu anasema unapopokea neno la Mungu leo, focus much kwenda chini kuliko kuascend. Bwana asifiwe. Sasa chini sio kuzuri. Bwana asifiwe. Na ndio hapo sasa nataka nikuelekeze baadhi ya vitu. Maana Yesu anasema na majaribu yanapokuja kwa sababu ya kukosa mizizi, yule mtu lile neno anakuwa analiacha, kwa sababu huyu mtu hakwendaga chini. Na tunapoongelea kwenda chini sana, lazima tuje kuongelea swala la hofu. Bwana asifiwe sana. Lazima tuje kuongelea swala la nini? La hofu. Yesu anasema mbegu ile kwa sababu haikwenda chini, lile neno halikuwa na impact, halikuwa na uhalisia ambao litakiwa kuwepo juu. Kwa hiyo tunategemea neno linapoachiliwa kwa mtu, tunategemea mtu adive na hilo neno chini, asilitumie hilo neno juu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno linatakiwa lizae mizizi, alafu then ndio lije kuonyesha impact juu. Kwa hiyo maana yake kwa haraka haraka, usiwe mwepesi wa kuapply neno, kwa sababu hilo neno kwanza linahitaji kutengeneza mizizi ndani yako kabla halijawa applied kwenye maisha yako. Sasa changamoto inayotukuta ni kwamba tunapolipokea neno, sasa Yesu anasema hilo neno linapokuwa linapokelewa, linapokelewa kwa furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Anaposema linapokelewa kwa furaha, maana yake huyu mtu amelielewa lile neno, amecorrelate hilo neno na maisha yake, akaona akijumlisha hilo neno na maisha yake, hesabu inaleta jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, labda naona kuna wanafunzi hapa, nikisema Mungu atakuinua kwenye masomo yako, hilo neno limecorrelate na mahitaji. Kwa linavyo correlate na mahitaji, moja kwa moja inabidi nilete nini? Lete jibu. Lakini Yesu anasema unaposikia neno kama hilo, hilo neno huwa linaletanga jaribu, lina attract temptation. Kwa maana yake ukiambiwa Mungu atakuvusha labda kwenye masomo, unashangaa labda ndio siku hiyo ulikuwa na test ulipiga vizuri kabla hilo neno, alafu hilo neno lilipokuja ukapiga vibaya, kwa sababu imekuja kukutempt kwamba hilo neno lina mizizi au halina mizizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno linapoachiliwa kwenye mwamba linapokelewa kwa furaha, na linapopokelewa kwa furaha linatakiwa litengeneze mizizi kwanza chini kabla ya kuleta impact in the flesh. Na ndio maana we insist much in the process of growth more than an assignment for your growth. Tunasisitiza sana mchakato wa kukua more than matokeo ya kukua, more than ile assignment ambayo unatakiwa kuifanya baada ya kukua. Ndio maana watu wanasema kwamba unapoitwa na Mungu itika, usiende ambapo hujatumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mfano. Mungu anapokuita itika. Kwa Mungu amekuita kuhubiri, usiende kuhubiri, itika kwanza, ili Mungu atengeneze mzizi ndani yako, ili sasa mzizi unapokuwa umetengenezeka ndipo akurelease. Na ndio maana kwenye kanisa we need disciples more than followers, kwa sababu disciples ndio ambao wanakubali kutengenezewa mizizi kabla hawajawa watu ambao wanaweza waka cause impact duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linapoachiliwa ni lazima litengeneze mizizi kwanza chini. Na Yesu anasema kutengeneza kwake mizizi ni kwa muhimu sana, kwa sababu linapotengeneza mizizi chini linakuandaa wewe, kwa sababu unaposikia neno lolote lazima uwe tempted kutokana na neno ambalo umesikia, kwa sababu majaribu huja. Fungua Marko, fungua Marko 4, Marko 4 mstari wa 16. Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 16. Biblia inasema hivi: kadhalika na hawa ndio wapandwao kwenye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Now listen to me. Udhia au dhiki au temptation huwa inakuja kutokana na neno ambalo umesikia. So the more you want to be deeper in God, the more you attract temptation from what you have heard into the deepness. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka kuwa deeper ndani ya Mungu jamani? Haleluya. Maana yake unasema Mungu, I am ready to be tempted. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla temptation haijaja, Yesu anasema hilo neno ni lazima lizae mizizi ili lisidumu kwako kwa muda mchache, ili usiwe ni mtu wa msingi kwenye salvation walk na Mungu. Kwa sababu unaposikia neno lolote lazima uwe tempted kutokana na neno ambalo umesikia. Maana sasa hivi hapa ninapokupa ufahamu kwamba unaposikia neno unapata temptation, kutokana na ufahamu unaokupa kuna temptation inakuja. Yaani sasa hivi ishafungua milango. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha kwa nini temptation inakuja. Nitakuonyesha kwa nini temptation inakuja. Na siku ya kwanza nikakufundisha, unaposema Mungu ninaomba maarifa ya kweli, temptation ya deception inakuja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokaa kwenye kanisa tusema God, we need people that will stand for your purpose. The people that will stand out of the purpose of God watakuja. Sasa hii inachanganyaga. Bwana naomba mume sahihi, yule ambaye sio sahihi anapiga mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Sasa wakati unaomba hivyo vitu, ni lazima neno kwanza liwe limezaa mizizi, kwa sababu lisipozaa mizizi, temptation inapokuja, lile neno linazalisha mapoza, lile neno linakaa kwako kwa muda mchache. Mungu, naomba niwe mvumilivu, maanake lazima akuletee kitu ambacho kitakuprovoke tujue kwamba uvumilivu uliosikia upo au haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maanake angalia prayer points zako unazoomba, alafu fananisha na majaribu na temptation ambazo unakutana nazo, utaona vitu vina correlate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, naomba I need to be patient in this relationship. Unapoomba patience kwa relationship, lazima Mungu afunue madhaifu ya relationship ili tuone kwamba hiyo patience kwa relationship itakuwepo au haitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno lolote linaposikiwa, linapopokelewa, maanake limeeleweka. Kazi inayofuata baada ya neno kueleweka ni kuanza kuzaa mizizi kwenda chini kwanza kabla halijawa apply. Kwa maana yake unapotokaga hapa umeelewa jambo, unakuwa hujaelewa bado, kwa sababu you have to be tested in the word that you have heard. Lazima uwe tested kwanza kwenye neno ambalo umesikia. Na ndio maana sasa angalia anachosema. Anasema mtu ulipokea neno kwa furaha. Sema kwa furaha, mtumishi wa Mungu. Yaani tunapotoka hapo unakuwa so much excited because kuna kitu kipya umesikia ambacho ulikuwa hujakifahamu. Kuna jambo jipya limefunguliwa kwenye ufahamu wako. Hapo umelipokea neno kwa furaha. Lakini kinachofuata baada ya kulipokea hilo neno, ni unaanza kuwa tempted kutokana na kulipokea hilo neno. Na ndio maana saa nyingine huwa naulizaga maswali, unakumbuka mwezi uliopita nilifundisha nini? Unakaa, sio nilifundisha nini? Kwa sababu I'm trying to show you kwamba ulilipokea kwa furaha, halafu lile neno halikuzaa mizizi, kwa hiyo ukumbuki kile kitu kwa sababu ndani yako bado hakijajenga picha iliyoungamanishwa na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tujifunza exercising the anointing of the Holy Spirit. Baada ya kujifunza exercising the anointing of the Holy Spirit, nikasema kwamba mafuta au upako unapokuja juu yako, unakuja kwa ajili ya kutengeneza character. Na character inatengenezwa from the purity of the revelation of the word of God. Character inatengenezwa baada ya neno kufunuliwa nje ya mazingira ya nje, out of the external factors, linafunuliwa ndani ya mtu bila kujali external factors. Tukaomba tukasema, God give us anointing ili character yako izalishwe ndani, lakini tukakubaliana kwamba don't tusipoteze anointing kupigana na nani? Mnakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema do not waste your anointing fighting with the devil. Lakini hata kama shetani atakupiga usiitike. Zinalivyosema watumishi wa Bwana. Kwa sababu anataka aje kuiba anointing. So baada ya kutoka siku ya Jumapili, Jumatatu lazima ukutane na kitu ambacho kitakutest. Will you waste your anointing or you won't waste your anointing? Sasa sikufundishi kuonewa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linaposikiwa linatakiwa kuzaa mizizi, na shetani hataki neno lizae mizizi. Kwa hiyo lazima aje kwa namna ambayo atakusababisha usiende chini sana kwenye neno ambalo umesikia. Kwa hiyo maanake tulivyosema do not waste the anointing fighting with the devil. Baada ya kulisikia lile neno, shetani akaja akakuletea vitu kadhaa, and then you wasted your anointing, right? Kwa hiyo lazima ushinde, by the way, kwa sababu unapokuwa na anointing vita unashinda. Bwana asifiwe. Ukumbuke siku zote unapokuwa na mafuta vita unafanyaje? Unashinda, lakini utabaki kuwa submissive kwenye ufalme mwingine, hautaota mizizi kwenye lile neno, kwa sababu yale mafuta yalikuja kwa ajili ya kutengeneza mizizi ya neno, lakini ukatumia mafuta kwenye kazi nyingine, kwa hiyo mizizi itakuwa hijaota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo la kusikia neno ni kwa ajili mizizi inatakiwa iende chini. We are not supposed to use the word if the word haijajizalisha ndani yetu katika mizizi kwanza. Na maana tunakuwa na matatizo ambayo yana revolve. Niliombaga miaka 2 iliyopita, mbona imerudi? Kwa sababu ulitumia mafuta, haukutumia mizizi. Hii wiki nilikuwa na upako sana wa Naomba sana mpaka saa 9. Mbona sasa hivi siamki tena? Hivi nilikuwa naamkaje kwanza? Mafuta yalikuwa juu yako. Yale mafuta sasa yanatakiwa yatumike kutengeneza mizizi. Yanapotengeneza mizizi, ile kitu inakuwa character. Bwana asifiwe. Yaani sawa sawa ukalala, mtu akakuamsha, wewe ukaamka. Eh, moja jumlisha moja mbili. Yaani hata hujafikiria. Unataja nini? Unataja mbili. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kimejengeka kwenye psychology. Kwa hiyo kinaleta matokeo kwa sababu kile kitu kimeumbika ndani yako. Ndio kuzalisha mizizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni neno hilo ambalo linaota kwenye miamba. Sasa hilo neno ambalo linaota kwenye miamba ni lazima unaposikia neno wewe mwenyewe sasa ujifanyie analysis. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba hili neno ambalo ninalisikia sahihi, hili neno ambalo ninalisikia, cha kwanza sasa tulishaongea last week, nikasema lazima ujue hivi unaelewaje. Hicho ni kitu cha kwanza, si ndivyo, watumishi wa Mungu? Kwa maana yake ukishajua ninaelewaje hivi, unajua hapa nimeelewa, maana yake sasa unafuata kwenye hatua ya ngapi? Ya pili. Yaani ni let me qualify like this. Ile hatua ya kwanza wote tumo kwamba mbegu inaangukaga barabarani, inakanyagwa, alafu ndege wanakuja, wote hapa tumo. Bwana Yesu asifiwe. Na siku nikasema wewe umeokoka, wewe hujaokoka. Kuna neno linapoongelewa kama hujalielewa, shetani analifanyaje? Analichukua. Kwa hiyo wote sisi ni udongo ambao ni wa barabarani. Hiyo ni ya kwanza. Sasa ukifanikiwa kujua kwa nini wewe ni wewe moja, na ukafanikiwa kujua kwamba hivi ninaelewaje, ninajuaje kwamba nimeelewa, ukajua unajuaje kwamba umeelewa, maana yake sasa utakuwa una uwezo wa kuhold lile neno ambalo limeachiliwa barabarani, right? Alafu hatua ya pili tunaenda kwenye state ya mwamba, kwamba kuna neno ambalo linasemwagwa kwako, unalipokea kwa furaha, unakuwa umelielewa, lakini hilo neno linakuwa halijazaa mizizi ndani yako. Kwa baada ya kutoka kwenye hatua ya kulipokea neno na kulielewa, tunakuja kwenye type ya pili ya moyo wako, kwenye perception, kwa sababu moyo wako una operate kwenye hizi dimensions zote, kwenye barabara una operate, kwenye mlango una operate, kwenye miba una operate, na kwenye udongo mzuri una operate. Na unapofika kwenye udongo mzuri, Yesu ukisoma kwenye Luka anasema ikazaa 100, lakini ukisoma kwenye Marko anasema moja ikazaa 30, moja ikazaa 60 na nyingine ikazaa 100. Kwa maana yake hata tukielewa neno kwenye purity, kuna purity zingine sio purity halisi. Kuna purity zingine ni 30, kuna purity zingine ni 60, kuna purity zingine ni ngapi? Na ndio maana hata judgment inatofautiana, kila mtu atabeba mzigo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini we are all supposed kukaa kwenye purity ambayo ni asilimia ngapi? 100. Tunatakiwa kulielewa neno katika asilimia 100. Na nikakwambia hauwezi ukawa na consistent prayer life kama haujajifunza kulifunua neno kwenye uhalisi. Na uhalisi unaanzia kwa wewe kuelewa kwanza, kwa sababu maombi yanasukumwa na the revealed word. Sasa unapoelewa uhalisi wa moyo wako unavyopokea neno, ndivyo ambavyo unajenga maisha yako ya kimaombi binafsi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii mbegu ya mwamba inayoanguka lazima itengeneze mizizi. Lazima ujifunze kutengeneza mizizi kwa lile neno ambalo linaachiliwa ndani yako kwanza, kabla ya kulioperate nje. Kwa hiyo Mungu akisema you can heal, Mungu akisema unaweza kuponya, ni sawa, Mungu anajua anachokisema, lakini do you have the roots of healing ndani yako? Bwana asifiwe. Wiki iliyopita nikafundisha kwamba kuna manifestation ya kingdom na kuna reality ya kingdom. Sasa unaweza kuoperate katika uponyaji katika manifestation ya kingdom na sio katika reality ya. Wangapi walikuwepo last week? Ambao walikuwepo last week, tunyoshe mkono. Darasa ambalo lilikuwepo last week ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ila tumeweka YouTube. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafuatilia ya kwanza, sauti ilikuwa imesumbua kidogo, kwa hiyo tujaweka yote, lakini ya pili na ambayo nilifundisha sana pia tumeweka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ni mwamba na unatakiwa uzalishe mizizi, lakini ili neno lisidumu kwako kwa muda mchache, ili upako usidumu kwako kwa muda mchache, ili nguvu ya maombi isidumu kwako kwa muda mchache, your prayerful life ili iwe consistent kwenye maisha yako, lazima izae mizizi kwanza. Na uko kuzaa mizizi, unapozaa mizizi maanake unajiandaa kuwa tempted, na kila Deepness ya kuzaa mizizi unayoenda chini unakuwa tempted. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama mzizi unatakiwa kwenda 10 meters down, maana yake utaposogea mita 1 utakuwa tempted kwenye mita 1. Utakapoenda kwenye mita 2 utakuwa tempted kwenye mita 2. Wale wajenzi wanajua lengo la mzizi kwenda chini ni kwa ajili ya kutafuta hard surface ili jengo liwe na uimara juu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake mzizi ndio ambao una determine capacity ya operation kwenda juu. Yesu amekaa anaandaliwa miaka 30, lile lilikuwa ni mzizi linapelekwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni mzizi unaenda down. Kwa alipokuja kuinuka, sasa unasema mwangalie Yesu. Alipofika tu kwa Petro akasema, "Petro, nifuate." Petro akamfuata. Sio miujiza ile. Kuna vitu alikuwa amekaa anajua. Yesu akasema, "Nenda kalete hayo maji." Ghafla ile mimina ikawa divai. Sio muujiza. Tunasema kuna Mungu kukutukuza na wewe kumtukuza nani jamani? Tusisahau hiyo statement kwamba wewe unaweza ukamtukuza nani, lakini Mungu anaweza akakutukuza. Miujiza ni Mungu anatutukuza kiukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena especially umeokoka tu, Bwana, katika jina la Yesu, kilema pona, kilema kanyoka. Alafu wewe mwenyewe, mimi mwenyewe sijui akanyokaje, lakini kwa jina la Yesu sawa, lakini Bwana amekutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapomtukuza Mungu, maana yake Mungu amekutrain kuelewa kitu unachokifanya unakifanya kwa principle gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana wachawi wanatushinda kwa sababu wachawi wana training ndefu. Wana training sawa, wanajua tualiamini jina la Yesu, lakini wachawi wana training ndefu. Mtu anakuwa trained one, ukitaka kuingia pa ukutani unafanya moja, mbili, tatu, kwa shaka mtu katokea kwenye kona, mpendwa, kwa jina la Yesu, mwili wote umeota vipele, unatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hujawa trained kuona kitu ambacho umeona. Hiyo ni hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mwenzako amekuwa trained bodily. Jamani, mimi natamani sana hapa atokee mtu siku moja ambaye atakuwa anatoboa ukutani yani. Yaani sasa ametoka kachelewa semina, anatoka mbali, kashangaa ghafla amekaa hapa mbele. Hujamwona alivyoingia, hujamwona ghafla kafika. We need those kind of people. Lakini sio kimiujiza. Bwana asifiwe. Sio kimiujiza. Tunahitaji watu ambao watakuwa trained kufanya vitu vikubwa, sio watu ambao watafanya vitu vikubwa kwa sababu Mungu anawasaidia kufanya. No. Yesu wakati yupo duniani, miujiza kweli Mungu alikuwa anafanya kwa mkono wa nani? Wa Yesu, lakini ni Yesu alikuwa anafanya miujiza. Shetani leo anaweza akatuchungua wote na magonjwa huko. Sio Mungu wala anayefanya hivyo vitu, ni shetani. Amekuwa separated na Mungu, lakini bado ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo Mungu pia anaweza kufanya akafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mtu ambaye trained ni hatari, ndio maana lazima tunayemtrain, lazima tumtrain perfect kwenye the word of God, kwa sababu kuwa trained in the word of God ukaondoka na nguvu, hiyo nguvu ni yako moja kwa moja, hatari yake iko hapo. Yaani hata leo ukaenda ukafanya uovu, dunia nzima ikawa inashangaa, wewe unaendelea kutembeza vilema, kwa sababu ile nguvu tayari imekuwa trained ndani yako. Na ndio maana unapofanya discernment ya watumishi wa Mungu wa kweli na watumishi wa Mungu wa uongo, usiangalie influence ya flesh kudetermine ukweli wa mtumishi wa Mungu. Tunapima in the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtumishi wa Mungu anaweza anafanya vitu vikubwa sana. Lakini in the part of the word. Na kuna mwingine anafundisha ukweli, nilisema siku ile. Nikasema nabii wa uongo akija atakuwa afundishi uongo. Wangapi mnakumbuka nilisema statement? Yaani nabii wa uongo watumishi akija anafundisha ukweli 100%, lakini anapofundisha ule ukweli anafundisha in a deception way. Yaani kama shetani alivyomwambia nyoka alivyomwambia Adam kwamba utakuwa kama Mungu, na ni kweli alivyokula Mungu anasema huyu mwanadamu amekuwa kama sisi. Ni ukweli 100%, lakini ni ukweli ambao ni deceptive. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku tukija kuanza kufanya shule ya discernment utakuja kuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili shule ya discernment ifanye kazi vizuri, lazima swali linalokuacha wiki iliyopita lifanye kazi. Unajuaje kwamba umeelewa? Unajuaje kwamba umeelewa? Ukijua unajuaje kwamba umeelewa, hata ninavyofundisha hapa kuna sehemu itakuwa nifundishe kwa namna fulani, kwa sababu unajua jinsi gani unaelewa, utajua mtumishi wa Mungu kuna sehemu atakiwa apite hajapita. Sasa sio vibaya. Bwana asifiwe. Au mwingine anaweza kaenda kuomba maombi ya toba. Hivi Mungu, mbona mimi judgmental sana?
Sio judgmental. Bwana asifiwe. Ni namna tu kwamba Mungu amekupa namna ya kufanyaje? Ya kuona. Kuna tofauti ya kuona na kuwa judgmental. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Marko 4:20. Marko 4:20. Kuna kitu nataka nikuonyesha hapo kabla sijaendelea kwenye mwamba. Sasa hapa naongelea watu waliopandwa kwenye udongo mzuri, lakini kwanza nataka nikuonyeshe hivyo vitu vitatu kwanza. Kwamba mmoja, Marko hiyo 4:20 mwishoni, anasema mmoja alizaa 30, mmoja akazaa 60, alafu mwingine akazaa 100. Sasa nisikilize. Process ya kutoka kwenye mwamba inategemea sana uzao wa 30, wa 60 na wa 100. Na siku ile nilikwambia hivi, Yesu alipomaliza kutoa huu mfano akasema mwenye masikio ya kusikilia na afanyaje? Na asikie. Nikakwambia ukiona sehemu Yesu anasema mwenye masikio na asikie, hiyo statement imebeba unabii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo statement inakudirect sehemu ambayo unatakiwa kuona. Mwenye masikio na asikie, maana yake ukisikia kuna kitu uta discover, sio ambacho ni normal. Kuna directives kwenye hiyo statement. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye huu mfano, kwenye aina zote za udongo zinategemea sana, kwa sababu kabla mtu yoyote hajawa mbegu yenye udongo mzuri, ni lazima huyu mtu awe kwanza mbegu yenye mwamba. It is a process of change in salvation. Najua tulikuwa tunasoma Sunday school hii tulikuwa tunaiconclude moja kwa moja kwamba hawajasikia neno wote ni mbegu iliyoanguka wapi? Walioanguka dhambini wote ni mbegu iliyoanguka wapi? Kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa pote panakuhusu kwa sababu this is an internal change of a Christian. Kwa sababu in one way or another, Mkristo yoyote ni mbegu yenye mwamba. Na ndio maana tuko kwenye shule, kwa sababu kuna neno tayari ulishaambiwaga na likakaa kwako kwa muda mchache, maana yake tayari ilikuwa ni mbegu yenye mwamba. Lakini ukisha discover na ukapita vizuri hapo, maana yake utakuwa umeshapita kwenye hiyo stage, umeingia kwenye mbegu yenye miiba. Bwana Yesu asifiwe. Na pale kwenye mbegu yenye miiba zaidi hapo tutakaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba mbegu yenye miiba ni mbegu ambayo majukumu mbalimbali, shida za maisha zilipoyumbisha ile mbegu ya kufanyaje? Haikuzaa. Kwa mfano tukiangalia the prophetic time ya kanisa sasa hivi ni mbegu ambazo zimeanguka kwenye nini? Kwenye miiba. Kwa sababu sasa hivi we are much concentrating on the word of God kutokana na hisia, kutokana na shida, kutokana na maisha yalivyotupiga. Alafu unaona ndio tutegemea nifanyaje? Nizae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wenyewe pia. Nikatoa mfano last time nikasema, tangia una miaka 7 ulikuwa unasoma mpaka umefika miaka 20 na ngapi? 21 au 22. Na katika kusoma kwako vile vitu vya darasani unatumia masaa, kwenye masaa 24 vitu vya darasani unatumia masaa tuseme 18. Biblia unatumia nusu saa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unafanya kazi kuanzia saa 12 mpaka saa 2 uko kazini. Fika saa 2 umechoka. Chako umechoka kidogo, inabidi kama sasa unakutajisustain kidogo, labda uombe nusu saa au saa lisali moja au masaa mawili ulale. 11 umeshaamka, upo kazini tena. Kuna namna ya kutoka hapo, kwa sababu hizo ni shida za maisha. Biblia inasema angalieni mzigo wa maisha usije ukawaelemea mkamisi kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo shida ya maisha inapokuelemea, ile mbegu huwa haizai, inakuwa inazisonga. Kwa maana yake lazima ujue kushika upanga huku unajenga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo ni swala la kwenye perspective, ni swala la psychology. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia maombi yetu mengi ni maombi ambayo yanasukumwa na gubiko la maisha. Ndio maana nikakupa assignment ya kwanza kabisa siku ile, nikasema andika kwa nini ninaomba, afu orodhesha kwa nini naomba, fikiria hivi kwa nini naomba, andika kitu cha kwanza kitakachokuja. Kwa nini naomba? Andika kitu cha pili. Kwa nini naomba? Andika kitu cha tatu. Utakuta ukivilisti vile vitu utashangaa, ninaomba ili future yangu iwe nzuri, ninaomba ili nitimize kusudi la Mungu, ninaomba ili maisha yangu yawe mazuri, ninaomba ili kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nayo tutayaomba sana, tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jinsi ya kuomba a kingdom prayer, na ndicho ambacho nataka nikuonyeshe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akili yako ikitoka kwenye hayo maombi yote utajikuta huna prayer point. Kwamba ukaidelete future usione, ukadelete husband, ukadelete wife, ukadelete fedha, afu kabaki sasa ehe, naombea nini? Unashangaa mindset yako ipo blank. Sasa pale kwenye blank pale ndio tunatafuta what is the purpose of prayer. Kusudi la maombi ni nini? Kwa sababu vitu vyote ambavyo vinaweza vikatufanya tuombe kama mataifa wanavyoomba, vitu vyote tumevidelete, afu mind imebaki blank. Sasa kwenye the blankness of the mind ndio neno la Mungu linakuja kukwambia why do you pray. And from the moment ukigundua why do you pray from the essence of the word of God, you are a dangerous person to the kingdom of darkness. Sio mtu ambaye maombi yako atakuwa detected na shetani anataka uombe nini. Hata mafundisho yako hatakuwa detected na shetani anataka ufundishe nini. Kipindi cha corona sisi watumishi wa Mungu wote tulikuwa watumishi wa nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafanya analysis kidogo, nilikuwa natembea. Kila mtumishi alikuwa anafundisha habari za siku za nini? Za mwisho. Corona imeisha, we are back on business. Kila mtu ametawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu we are detected by the external environment. Maanake hata neno ambalo tunasikia limeibiwa kwanza, lijazaa. Sasa tunachanganya vitu viwili, impact ya mtumishi na uhalisia wa neno kuzaa. Kwa sababu sisi mtumishi yoyote unaweza ukawa na impact, lakini uzao wa neno la Mungu katika uhalisi ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapo nakufundisha discernment sasa. Bwana Yesu asifiwe. Impact ya mtumishi ni tofauti sana na uhalisia wa neno kufunuliwa ndani ya mtumishi. Sasa hapo lazima ujifunze pia anointing na the reality of the spiritual world. Wokovu unatakiwa kutugrow kwenye uhalisia wa ulimwengu wa roho. Mafuta yanatakiwa yatusaidie kugrow kwenye uhalisia wa ulimwengu wa roho. Mafuta yanapokuja yanaweza yakatumika kufanya vitu vingi ambavyo ni supernatural katika mwili, lakini mafuta yasipotumika kugrow katika ulimwengu wa roho, mtumishi unakuwa umetumia mafuta ya Roho Mtakatifu, lakini kupeleka ujumbe ambao sio wa Roho Mtakatifu kwa kanisa, kwa sababu the message of the Spirit of God ambayo inatakiwa kukugrow kwenye salvation inadili na kukubadilisha utu wako wa ndani kifikra, kutoka mtu wa kale kuingia kuwa mtu mpya. Na unapobadilishwa kutoka mtu wa kale kuingia mtu mpya, ni lazima principles za neno kuzaliwa ndani yako zifundishwe. Nimeongea vitu vingi kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Una note down, una note down. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa ili haya mambo yote ya make sense kwenye maisha yako, ni lazima mtumishi wa Mungu ujifunze kuliatamia neno ambalo umelisikia liote mizizi kwanza. Ni lazima ujifunze lile neno, lazima liote mizizi, lazima liote mizizi. Lisipoota mizizi, maana yake utakuwa umelipokea lile neno, lakini lile neno halitakufaidia wewe kiufunuo. Utakaa nalo muda mchache, halita make sense baada ya muda kupita. Bwana asifiwe. Halita make sense tena, kwa sababu itakuwa inaweza likapita kwenye season fulani, na hiyo season ikiisha inakuwa limeisha operation yake kwako, na hauoni tena umuhimu wa ile neno, na ulikuwa tempted na hilo kwa sababu ya hilo neno ulosikia, lakini ukashindwa hata temptation ambayo ulikuwa tempted, kwa sababu lile neno halikuzaa mizizi. Nikakufundisha siku ya kwanza nikasema, unapofundishwa learn to question kitu ambacho umefundishwa. Na ndio maana Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano ili Roho Mtakatifu awazae wanafunzi kwenye neno la ufunuo, kwa sababu anapofundisha kwa mifano, wanafunzi wanapoanza kujiuliza maswali kwenye neno ambalo limefundishwa, maana yake wanaanza kulideep lile neno ambalo limeachiliwa kwao, wanaanza kulideep lile neno, kwa wanaanza kuhoji. Wakianza kuhoji lile neno, lile neno linaanza kutengeneza mizizi ndani yao, na ile neno linapomaliza kutengeneza mizizi ndani yao, wanakuwa ready kumature kwenda juu. Before you go high, go deeper. If you unataka kwenda to the highest, go to the deepest. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata Yesu kabla ya kumkomboa mwanadamu alihakikisha anaifia mauti ya wanadamu. Bwana asifiwe. Na nikamfundisha kitu kingine siku moja, nikasema hivi, Wakristo sisi, if we want life, we must learn how to die. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Because you cannot have life if you have any fear. Na fear yoyote inatengenezwa na sababu za neno kukosa mizizi ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni lazima litengeneze mizizi kwanza kabla halijamachua. Yesu anasema mtaponya magonjwa. Yesu anasema mtatembeza vilema. Kwa nini hatutembeze vilema? There is no roots in the word. Tunasema let us pray by declaration. We expect tunapoomba kwa declaration, kama neno likiwa na mizizi, declaration ndio ifanye kazi. Lakini declaration haifanyiki kazi kama hamna mizizi, unless unatembelea upako wa mtumishi. Bwana asifiwe. Na maana kuna maombi mengine umeomba chumbani kwako hajatokea. Kwenye semina Mwakasege akasema hebu omba, tamka. Ulipotamka kwenye semina Mwakasege jambo likaisha. Sio kwa sababu pale una upako. Ulikuwa kwenye upako wa mwenzako umeabai. Kwa ulipotamka na anointing lile neno likatokea. Lakini ukienda ukajifungia chumbani, sasa kwani nilitamka pale mkutanoni ikatokea? Alitokei kwa sababu hakuna mizizi ndani yako. Yule aliyekuambia tamka ana mizizi ya hicho kitu ambacho alikuwa anakuambia utamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ana mizizi ndani. Kwa hiyo ile mizizi ina cause impact nje. Ana uwezo ambao umetengenezwa na mizizi ya neno ndani. Ile mizizi ndio inatengeneza impact ya nje. Kwa maana yake kwenye maisha ya Mkristo ni lazima atumie muda mwingi kutengeneza mizizi ndani kuliko kujiotesha juu. Kwa sababu juu, stamina ya juu inatokana na stamina ya chini. Hii ghorofa tulilokaa, msingi ukiwa mbovu. Unajua hapo ulipokaa upepo unapopiga hii ghorofa unajua inayumba, eh? Wangapi wanajua kwamba ghorofa inacheza? Bwana asifiwe. Au uongo check. Hii ghorofa hapa tulipokaa, yaani kama mtu unapocheza, hii ghorofa hapa inacheza. Ila sema tu kuna vifaa maalum, au inawezekana sasa hivi ukiangalia ile jengo pale, ile ghorofa pale inawezekana imepinda. Lakini ukiangalia pale si imenyoka. Akija mtaalamu akiangalia ghorofa akwambia ghorofa imepinda. Bwana asifiwe. Because it's trained, right? Kwa tulipokaa hapo kwenye ghorofa sasa hivi inacheza yani. Inacheza, sema we can't feel the motion. Hapa kama tukiwa mada imeisha. Bwana asifiwe sana. We can't feel the motion, lakini ghorofa inacheza. Sasa stamina ambavyo huoni kabisa kwamba ghorofa inacheza ni kwa sababu ya msingi wa chini. Lakini pia ni kwa sababu ya collapse. Nitakuja kufundisha kwa sababu ya collapse. Kwa nakaa pale hall 2, ulikuwa ukipiga upepo, kwa nakaa floor ya 11 juu kabisa kule ya mwisho. Ulikuwa ukipiga upepo wa kule juu, tunamuomba Bwana kwamba Mungu tusaidie hapa mlimani, zile ghorofa mbili ndefu, wakati bado hazijaanza matengenezo. Ili kabisa ilikuwa inacheza. Kabisa ilikuwa inacheza. Na saa zingine upepo ukipiga sana ndo you can feel the motion. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inacheza, haianguki kwa sababu chini kuna msingi. Mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo temptation yote inapokuja kwenye maisha inategemea msingi wa chini ili mtu asiwe disturbed juu. Sasa kwenye temptation kuna vitu vingi pale. Kuna kushindwa temptation, kuna kuwa confused kutokana na temptation, kuna kupoteza muda kwenye temptation. Hizo zote ni tricks za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupoteza miezi 7 kwenye temptation. Unaweza kuwa confused ukapoteza miezi 5 kwenye confusion ya temptation. Alafu kaja ukatoka sasa, Bwana nashukuru kwa sababu umenitoa. Lakini muda ulishapotea pale. Lakini sasa maisha yasimami, wala shetani hapigani na wewe kutokana na kiwango chako tu cha ufahamu. Anapigana na wewe kwanza kutokana na kiwango chako cha ufahamu, lakini pia kutokana na kingdom timetable. Bwana asifiwe. Kwa mfano kwenye swala la corona, it is a kingdom agenda. Ni kingdom agenda. Kwa shetani amepiga mambo mawili. Kanisa halina ufahamu, kwa hiyo limevurugika. Moja kwenye kipindi cha corona. Mara kipindi cha corona ilikuwa hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi naomba nisaidie kwa Arusha. Anasema kanisani ninaposali wakati corona imeanza, mchungaji alisimama akasema Tanzania hatakufa hata mtu mmoja. Pale katikati ya wiki corona ikachanganya, wakatangaza vifo. Walipotangaza vifo, akasema corona haitakupata wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Korona ikaendelea kuchanganya. Ilipofika tena akasema tumuombe Mungu atulinde. Sio neno vizuri eh? Baada ya hapo, kwa hiyo mpaka mtumishi wa shule sasa uje kusema nini, maana kile unachokisema sasa, kuna vitu vingine ni kingdom structure, yani kuna mambo lazima yatokee tu, hata ukemee lazima yatokee. Sasa yanapotokea hayo mambo, maanake lazima ujue hili swala linatokea kutokana na kingdom timetable au inatokea kwa sababu shetani ameamua kuattack. Ili unaposema neno mbele ya waamini, na kama ni neno la encouragement, kama ni the word ambayo Mungu amesema, ujue unasema neno gani, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona huna neno la kusema, bora utulie, waache ambao wamesikia wafanyaje? Waseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa corona imekuja hapa imetuvuruga, lakini ukiangalia kwenye Kingdom Almanac, sasa kuna Kingdom Almanac, watumishi wa Bwana. Kingdom Almanac ilianza Kristo alikufa miaka 2000 iliyopita. Kanisa likaanza kupita kwenye phases tofauti. Sasa hivi tunasubiria kurudi mara ya pili kwa Yesu Kristo, lakini wakati tunasubiria kurudi mara ya pili kwa Yesu Kristo, kuna vipindi tofauti tofauti ambavyo tunapita. Biblia inasema katika siku za mwisho maarifa ya utukufu wa Mungu yatajaza dunia kama maji yaijazavyo bahari. Kwa hiyo maana yake kwenye kingdom timeline tuliyopo sasa hivi ni kupata maarifa ya utukufu wa Mungu kama maji yanavyojaza bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani anapokuja kuintervene katikati, maanake Wakristo wanatakiwa wa concentrate na kingdom timetable au wana fight kingdom season. Kwa hiyo sisi tumekutwa na corona, haitutoi kupata maarifa ya utukufu wa Mungu. Sasa shetani alipokuja akapiga, tukaacha maarifa yatengenezayo uungu ndani, tukaanza kupigana na corona. Kwa kama kuna pointi zilikuwa zinaandikwa, shetani akashapata pointi zake kadhaa, kwa sababu kanisa lilikuwa confused. Bwana asifiwe. But we need a person kutokana na kuwa na mizizi ya neno awe na uwezo mpaka wa kudiscern type of temptation, because a type of temptation inatakiwa itambulikane na mtu ambaye anakuwa tempted. If you don't discover the type of temptation, you are already defeated in the temptation, though you can win the temptation. Okay? Usipojua aina ya jaribu ambalo umepata, umeshashindwa jaribu, japo unaweza ukashinda jaribu. Sasa kushinda, unaweza kushinda jaribu, sasa unashindaje jaribu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jamani, kuna season tunaenda kwenye ufalme wa mbinguni hapa, na hatuhitaji tu watu ambao wanaamini, tunahitaji watu ambao wako trained kwenye imani. Bwana asifiwe. Hatuhitaji watu wanaoamini, tunahitaji watu ambao wana ujuzi na imani ambao wanaiamini. Kipindi cha kuhubiria watu ambao ni ignorant kimeisha. Sasa hivi watu wana ujuzi. Sasa inabidi tuingize ujuzi wa Injili kwenye watu ambao wana ujuzi sio wa Injili. Sasa kama hatujawa trained kwenye imani, tutakuwa challenged. Lakini sio kwamba tutakuwa tu challenged, tutakuwa defeated na kingdom of darkness kama ambavyo sasa hivi mambo yanatokea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia kipindi cha corona, kanisa zima lilikuwa kwenye temptation. Alafu tulikuwa tunategemea kuona mizizi ya kanisa kwenye this kind of temptation. So tumeomba, kwa mfano kwa Tanzania sisi Bwana ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumepiga power and tumeshinda temptation. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tulitengenezewa prayer point. Sasa baba, tuna watumishi wa Mungu 10. Si ndivyo watumishi wa Bwana? Wote tuka concentrate kwenye kuipiga corona, which is good, tukashinda. Lakini kama hakuna hata mmoja aliyekuwa anajua kwamba oh, hapa tunaipiga kweli corona, lakini there is something more than corona ambacho kinalengwa kuguswa kwenye kanisa. Maanake kama hakuna mtu ambaye ameona zaidi ya corona, maanake kanisa limefeli assignment. Wangapi wanaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So these are kingdom agendas and God has to share them with you so that you can see the truth of the word of God and the revelation of the word of God. Neno lazima lizae mizizi, na linapozaa mizizi ni lazima ujaribiwe, lazima ujaribiwe. Kwa sometimes usio unafurahia sana kusikia mafundisho ya neno la Bwana. I'm telling you the truth. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu unaposikia and you become excited, yes, yani Roho Mtakatifu nashukuru sana kwa sababu nifundisha hichi kitu, jiandae. Kwa sababu baada ya kuelewa we must tempt you kwenye hicho kitu. Na kwa nini unakuwa tempted? Kwa nini unakuwa tempted? Tunaposikia neno, maana yake tuna expect you grow, right? Tuna expect you ukue. Sasa unapoanza kukua, nilisema unaposikia neno na unapata ufunuo, mind yako inapata access na other dimensions in the spirit, right? Nakumbuka hicho kitu. Sasa inapopata access na dimensions zingine katika roho, kwenye hizo dimensions kuna viumbe wengine ambao wewe huwezi ukawaona. Bwana asifiwe. So wanaokutempt hawakutempt tu kwa sababu unatakiwa ushinde, wanakutempt ili usipate authority kwenye lile eneo ambalo akili yako imefungukia hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukitoa mfano, Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. So unapopata ufunuo wa neno, akili yako tuseme inafunguka kwenye dimension ya pepo wabaya. Maanake akili yako inapofunguka kwenye dimension ya pepo wabaya, tunategemea kuanzia siku hiyo pepo wabaya wote huo unawagaragaza. Amen. Lakini wale pepo wabaya wamekuwa hapo miaka 2000, miaka 1500. Wale wale waliomsumbua Yesu wapo pale. Kuna wengine wanasumbua kina Petro wapo. Kuna wengine wanasumbua kina Paulo wapo. Kuna ile pepo moja lilitoka likaenda kudanganya manabii wote, wakamdanganya mfalme, lipo. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata access pale, lile pepo you are not going to receive an authority, kwa sababu ule ni mji wake, ile ni falme yake, ile ni mamlaka ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia pale, the demon must test you if you are worthy of that dimension. Kwa maana yake akili yako ikifunguka, haujafundishwa discernment, ukaingia kichwa kichwa na lile neno, wanakutandika kwenye ile dimension. Kwa unashangaa kuna kitu umejua, alafu ghafla ukapata vita sana. Siku hizi naomba sana, lakini vita vinakuwa kubwa, ni kwa sababu umeingia kwenye engo za watu na hawataki kupata authority. Ukiwa mvumilivu, neno likaota likazaa mizizi pale, maana yake utakuwa na authority juu yao. Na ukiwa na authority juu yao, hiyo ni moja kwa moja, yaani hakuna siku kwamba uliangukaga siku ukasimamaga. No, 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 ni kwa sababu ubongo unapopokea taarifa huo unatanuka na huwa hauretain kwenye shape yake kama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya mwili. Hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, unapopata information, huwa information huwa hairudi nyuma. Inasema tu utapigwa, lakini utakuwa unajua hapo wote najua, lakini sijui kwa nini sitoboi. Bwana Yesu asifiwe. Najua kabisa kwamba nilisema kwa jina la Yesu mapepo yanatoka, sijui kwa nini hayatoki. Kwa sababu kwenye dimension uliyopata access nayo umeshindwa kuwa worthy kutokana na kuwa tempted na watu wenye dimension. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mfano unapofunguka unakutana na viumbe ambao vimekaa kwa miaka 2000. Kuna mapepo yamekaa miaka 2000 yapo. Miaka 2500 yapo. Miaka 3000 yapo. Sasa mtumishi wa Mungu amepokea neno leo jioni. Kesho nafikiri unatoboa nalo. Mambo hayaendi hivyo. Lazima uoteshe mizizi. Bwana asifiwe sana. Sasa hii ni shule. Sio tu kuamini. Bwana asifiwe. Ni vitu viwili tofauti. Sikatai jina Yesu ina nguvu, lakini mtu ambaye yupo trained in the name of Jesus ana nguvu sana. Na anaweza akalitumia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima uwe tempted kwenye kila hatua, kwa sababu kwenye kila hatua ufahamu wako unafunguka. Kuna viumbe vimekaa hapo. Vilimjaribu na Paulo. Uone mwangalia leo Paulo kama icon. Kumbe kuna sehemu nidanganyika kidogo sasa. Wewe Paulo mwenyewe, Paulo pale tulimshinda alipata hofu kidogo. Ngoja tuone kijana. Kama huna mizizi unaweza ukatoboa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema mapepo yalidanganya manabii. Kipindi hiki tuna definition tofauti ya manabii. Tunaangalia mtu anapo prophesy. Lakini kipindi cha nyuma, when we say a prophet, a prophet was a person who can teach the word of God in accordance. Na mtu ambaye anaweza akateach the word of God maana yake ni mtu ambaye anaweza akaona uhalisia na kitu ambacho sio uhalisia. Kwa Biblia inasema pepo liliwadanganya manabii, kwa sababu wale walikuwa ni manabii, hawakuwa ni manabii wa uongo, walikuwa ni manabii wa ukweli. Maana yake lile pepo lilikuwa lina authority ya kifikra kuliko wao. Na walipoingia kwenye hiyo dimension kutafuta hizo information, hawakujua kwamba hawajawa qualified kwenye ile eneo. Pepo likawadanganya. Sasa hilo pepo linatuchungulia na sisi. Hawa vijana bwana wanataka kumjua Mungu bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Angalia kanisa la Tanzania linataka kumjua Mungu. Kila siku naomba Bwana tunataka kukujua. Wanatuangalia. Mungu anaachia neno. Mungu anapoachia neno wanatusubiria. Anasema tumewekwa mikononi mwake atupepete kama nini? Kupepetwa kama ngano na shetani ni compulsory. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunasema you don't have to fear to enter into temptation. Yesu anachosema kwenye sala, anasema usituingize majaribuni bali utuokoe na yule mwovu. Kinachoongelewa pale ni kitu, ni sustenance kwenye temptation. Kutuokoa na yule mwovu kwa sababu tunapepetwa. Kwa Mungu anapoendelea kuachilia patience na stamina na roots kwenye wetu, ndio tunaokolewa na yule mwovu. Sio kwamba unatolewa au tempted. No. You become, unakuwa tempted. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuwa tempted na Lucifer ni compulsory, kwa sababu ni Mungu wa dunia hii na sisi tunaishi dunia hii na tunataka kwenda mbinguni. Sasa unatokea mageti yapi? Na huku Mungu wa dunia hii amekaa kwenye mageti. Sio, unanielewa mtumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Yapo mageti kabisa physical, nisema spiritual places, si ndivyo jamani? Yaani hapa kuna sehemu kabisa ukipita kuna gate kabisa ambayo inatenganisha heavens and earth. Tutakuja kusoma hiyo siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye hayo mageti amekaa pale, malango amekaa kwenye malango. Unakuja na neno. Bwana amesema 1 2 3, sawa, nimekusikia ni kweli kasema, na tunajua umeamini hilo neno. Are you qualified in that word? Unastahili hilo neno, ndio unaanza kupepetwa kama ngano. Na unapopepetwa kama ngano, maana yake tunatenganisha uchafu na nini jamani? Kwa maana yake when you are tempted by Lucifer unasaidiwa kuelewa vizuri hata neno ambalo hujalielewa, kama utakuwa patience kukaa kwenye jaribu. Lakini kwa kujua, sio kwamba tujaribu. Bwana nipa majaribu, no, yani majaribu ya growth. Yaani unapoingia kwenye jaribu, sio tu Bwana kanileta, umelitafuta wewe mwenyewe. Kwa sababu tunatafuta maarifa ya Bwana. Unapotafuta maarifa unakuwa tempted kutokana na maarifa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa tempted na Lucifer iko compulsory. Kwa unapofundisha hapo unaelewa unatikisa na kichwa, maana yake kuna sehemu unaelekea kuwa tempted. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni raha kuwa tempted na kushinda. Ni raha kuwa tempted. I remember nilikuwa nafanya huduma na ndugu yangu fulani. So kulikuwa na vitu vingi, mapepo yanaita vurugu. Na nikamwambia Mungu, huyu dogo namwombea kila siku hii shida. Lakini kuna wenzake haitoki. Unajua umeshaomba mpaka unaona unaombea pepo mpaka unasema tunaonana kesho mtumishi wa Bwana. Sio kwamba kwa sababu limetoka, lakini kwa sababu unaona tu kaja kwanza nipumzike. So nilikuwa nakutana na the same scenario kama ya kwake, lakini nilikuwa nikikutana wale wengine nikiomba tu nikubonyeza mtu kafunguliwa. Lakini mtu ambaye nilikuwa karibu naye sasa, mbona Mungu mtu afunguliwe? Mungu akaniambia kitu kimoja ambacho nilikataa. Akasema hii situation unayopita ni kwa ajili ya kukuza kiimani. Na kipindi hicho neno limeanguka ndani yangu kwamba sitakiwi kukuzwa na kiimani na matendo ambayo ni external. Nikasema katika jina la Yesu mimi ni shujaa wa Bwana, sitakuzwa kiimani na vitu ambavyo vinatoka nje, havitoki na ufunuo wa nini. Kumbe vile vitu vimekuja kutokana na neno nililosikia kwamba sitakuzwa kiimani na vitu ambavyo ni external. Kwa hiyo Mungu akaleta vitu ambavyo ni external, aone kwamba nitakuzwa kiimani na vitu ambavyo ni external au ambavyo sivyo external. Ambapo mimi nikikataa kukuzwa kiimani na vitu ambavyo ni external, nitakuwa nimekuwa kiimani kwenye lile neno ambalo nilisikia kwamba sitakuzwa kiimani na vitu ambavyo ni external. Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Kwa hiyo maana yake nikasema mimi shetani hata akinipiga, imani yangu haitakuwa boosted kutokana na kupigwa na nini? Na shetani. Kwa hiyo shetani anakuja ananipiga. Kweli imani yangu haiwi boosted kutokana na kipigo, lakini imani yangu imekuwa boosted kutokana na kipigo, kutokana na kuamini kwamba sitakuwa boosted kutokana na kipigo. Si nani amenielewa watumishi wa Mungu ninachokisema? Kwa hiyo vitu ni irreversible, yani kinatokea lazima. So namwombea yule mtu apone. Ndio Mungu akaja kaniambia, nikasema kwa jina la Yesu haiwezekani. Nakumbuka nikawa naendelea kuvumilia, wakati siku zinavyoendelea moto unaongezwa. Unatamani yani, kuna siku unatamani ukemee, lakini unasema no, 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 I have to stand on my word. Nakumbuka siku moja nilivumilia kweli, na unapovumilia pepo nalo linavumilia. Seriously. Unapovumilia na pepo linavumilia, kwa sababu demons they have time of operation. Kwa hiyo najua kabisa fika miezi 3 mtu anatakiwa niwe nimemharibu kiasi hiki hapa. Kwa kama hajakuharibu na umevumilia umestand, anakuwa anatafuta kila njia ya kutoa kwenye standing point ili akulete kwenye kuharibiwa.
So mimi miaka ikawa kama miaka 3 nimekomaa. Nimekomaa miaka 3. Unajua ni the same problem, ila sema inakuwa boosted. Na wengine wakija unaombea dakika 1 inakuwa imeisha. So nikawa nimekomaa. Siku moja nilikuwa ninaongea na yule mtu. Nilikuwa naongea na yule mtu. Nilikuwa na chat naye. The demon wrote a message. Kwa sababu ya demon saa zingine ilikuwa na manifest. Inaweza ikaongea. Sio ile ya kupiga kelele ile ya fire. No, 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 no. Na ndio maana unatakiwa kuwa makini pia. Kwa mfano kama unaombea hivyo vitu. Ile demon ilikuwa na manifest, we can talk. Right? We can talk. Ikatuma message. Akisema, "Pray much so that I can get out." Nikasema, "No, I won't pray for you to get out. Continue to stay there because I know wherever there is light, darkness disappears. I cannot take away the light by commanding if I am the true light. If you are not out, I am not yet the true light. So I have to look for the light so that you can disappear automatically. If I command you out, manake mimi sio nuru. Ninaomba mimi nilikemee ili litoke." Umeona pepo linaomba alikemee litoke. So kiuhalisia pepo linapoomba likemewe litoke, unaweza ukasema kwamba fire imefanyaje? Imekolea. Lakini it is a trick kwake yeye, kwa sababu njia unayopitia unaweza ukamkemea na akatoka, kesho akarudi, kwa sababu wewe huja grow bado kiasi cha kwamba unaweza ukamzuia kimaarifa yeye kuingia. Amen. So nikaniomba kwamba nikemee nitoke, nikasema no, siwezi kukemea wewe, continue to stay there. Continue to stay because I know when the light appears, the darkness disappears. So as long as you are still here, I am not the light capable to remove this darkness. So I will focus to become the light so that will disappear automatically. That has been my life. So kwenye zile temptation ninazozisimulia hapa, zingine ni experience in my own life, na nimekutana na watu wengi sana, they have problems and tunafanya counseling na tunaomba leo na kesho na kesho kutwa. Kwanza mtumishi wa Bwana, hebu tulia kwanza, kwa sababu kikitoka hiki kinakuja hiki. Sasa huwezi ukawa ni mtu ambaye unaomba kutokana na prayer points zinazotokana na matatizo, mtumishi wa Bwana. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye unaomba because of the word of God. Na kama unatakiwa kuomba because of the word of God, ni lazima ujue kanuni. Hata ukipigwa hauitiki. Kwa sababu shetani anajua akikupiga ukiitika, kesho atakupiga tena utaitika. You have to stand and be the light so that the darkness can disappear itself. Don't chase away the darkness. Let it go because you are capable. Nuru yako inatosha kuliondoa hilo giza. In your family, kuna one of my sister was possessed. Na hivyo kwa possessed, mimi nyumbani kwa mchungaji. Kwa hiyo kitokea kitu chochote, Ima, kuna kitu moja mbili tatu. Kitokea kingine, Ima, kuna kitu moja mbili tatu. Hebu tuombe sana hicho kitu. Kwa simu zinakuwa zinafululiza. Lakini mimi sikuwaambia, siwezi kuwakatisha tamaa eh. Kwamba jamani, mimi kwa kweli huwa hata mkiniambia kiukweli, kwa sababu hawakuelewi. So nasema sawa sawa, ninacho kikubwa nachosemaga muwe na amani. Hicho ndo ninachosemaga, nasemaga muwe na nini? Sasa unajua, kwa sababu wananiamini nikisema muwe na amani, wanakuwa na amani. Alafu kesho anapiga simu, imeisha. Haijaisha kwa sababu nimeomba, inaisha kwa sababu wamekuwa na amani. Sema wanatumia mafuta. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So ile demon ikawa imekuwa exposed siku moja napiga kelele. Unajua zikiwa zinaendelea witchcraft kwenye ukoo ni changamoto sana eh. Sasa zingine unakemea pepo shangazi bibi yako. Toka. One day it happened. So nakemea kumbe ni mabibi na mabibi na mabibi. Ndio mtoto wewe shule. Serious issue kabisa kwa sababu kwa sura sura tunajuana. Yaani tunajuana kabisa. Sasa ukemea pepo likaanza mimi ni fulani. Sawa, ngoja tukemee. Wewe mtoto sasa akaanza kujifanya kama bibi yako kimwili. Wewe mtoto uende shule na vitu kama hivyo. Wakati ile pepo limekuwa exposed, likaanza kupiga kelele. Lilipopiga kelele likasema, tena mwambieni Ima asituchezee. Sasa nikasema mimi nawachezea nini jamani? Mimi siombeagi nyumbani. Siombeagi si vitu hivyo vitu ambavyo wanasema. Nawachezea nini? Kinachowachezea ni hiki hapa. Kwamba I focused much on the light. So when I'm growing in light, the light cover my family. So when the light cover my family, automatically they get delivered without any prayer. Because somebody has to go. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mipaka ya kiroho imewekwa. Somebody has to go beyond the limitation. Wengine wanafunguliwa automatically because the light is appeared.
Kwanza maagano waliofanya na familia yalifanywa na nani? Walifanya na wazee wetu, wakasema watoto wetu watakapozaliwa wote wawe moja, mbili, tatu. Kwa hiyo mnapozaliwa hata mwelewe kwamba ni mtu mmoja tu, tena alichinja kuku mwekundu, wote huku mkafuata mkawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ambaye anapata ufahamu katika Kristo akaanza kupita hizo limitations za kiroho, watu wengine wanafunguliwa automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata kwenye uongozi, kiongozi anapokuwa, kwa mfano Magufuli, Bwana Yesu asifiwe sana. Magufuli sawa, inawezekana hajaokoka kama sisi tulivyookoka, haombi kama sisi tunavyoomba, lakini Magufuli amesema watu hamna corona, wote hapa sasa hivi hatuna hofu ya corona because he is a leader, ame exceed limitation. Yaani hata angesema mchungaji wako kwamba jamani corona hamna, kama Magufuli akisema corona ipo, I am telling you the truth. Sasa hivi ungekuwa umevaa nanyilia barakoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini because he is the leader and the father of the nation, kwa imani yake amesema tu jamani, corona haipo, hata kama ilikuwepo haipo, wote sasa hivi tupo vizuri. Why? Because kuna mtu ame exceed limitation ambayo ilikuwa imewekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake unapo sustain kwenye temptation, sio kwamba uteseki, unateseka na unapigwa na panauma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini just take a little time kuvumilia so that the light can mature. Kwa sababu shetani anachokubana kwenye temptation baada ya neno hataki ile nuru imature. Na ndio maana ile nuru isipo mature, kesho yake tena utakuwa kwenye unasema najua vitu vingi sana lakini mbona havitokei? Sio kwa sababu havitokei, kwa sababu ile nuru haijakuwa ndani yako, haijagrow, haijamature. Kwa sababu majaribu yanapokuja, you are responding to a temptation, you are not responding to the internal world ambayo ipo ndani yako. Nuru inapoangaza, giza hupotea. We cannot fight darkness. Darkness must disappear when we appear. But it depends on the capacity of darkness we carry, of the light we carry, for the darkness to disappear. Ina depend nguvu ya nuru iliyopo ndani, na nguvu ya nuru inakuja kwako kutokana na kiwango cha kimaarifa. Na Biblia inasema nao wenye haki watapona kwa maarifa. Wenye haki hawaponi kwa sababu wamehesabiwa haki. Inasema kwamba tumehesabiwa haki katika Yesu Kristo. Ni kweli tumehesabiwa, sio wenye haki. When you are counted righteous, you are not righteous, but you are counted righteous so that you can be righteous. Na ndio maana baada ya kuwa counted righteous katika Yesu Kristo, tunaanza kukua kwenye maarifa ya Kristo. Tunasema si mimi tena niishie, bali ni Kristo. Maanake I'm not only counted righteous, but I am righteous. Ndio maana wenye haki watapona kwa maarifa. Yaani ni mwenye haki lakini unahitaji maarifa ili upone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. And the righteous shall be saved by knowledge. And remember, it is knowledge, not understanding and not wisdom. Nakumbushaga hivyo kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na anapoongelea knowledge, maana yake anaongelea embodiment. Adam alipotea kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, the tree of knowledge, not the tree of wisdom, not the tree of understanding. Yaani Biblia pale inasema na Adam akala, akanyosha mkono wake akala kutoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya, the tree of knowledge of good and evil. Anakuonyesha the point of fall of Adam. Hakuonyeshi tu anguko, alipotea kwenye maarifa. Na anapoongelea maarifa anaongelea embodiment, anaongelea dimension. Hajaongelea, angesema and Adam akanyosha mkono wake akala from the tree of the wisdom of good and evil. Hilo anguko ni tofauti na anguko la knowledge. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo nitakuwa kulishika leo, tutakuwa kulishika leo. When temptation comes, you must always settle down to let the light in you mature more than you fighting the darkness. Do not fight darkness, but let the light in you make the darkness disappear. So unapokuwa subjected kwenye majaribu, shetani anachotaka ni wewe ufight darkness, which you are capable, kwa sababu unao mamlaka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunachokitafuta kwenye growth, tunatafuta sisi ku grow in the light so that the darkness can disappear. Demons hatuwashindi tu kwa sababu ya kuwakemea na wakatutii. No, no, no. Tunawashinda kutokana na level of light, kwa sababu darkness ambayo tunaita darkness kwa demons sio darkness kimsingi. Bwana asifiwe.
Tunapoongelea shetani, he the king of kingdom of what? Of darkness, right? But Satan is called Lucifer. He is the bearer of light. Tunasema kingdom of darkness kwa sababu ya resistance na rebellion kwa Mungu, lakini maarifa yanayopatikana kwenye kingdom of darkness ni maarifa ya kingdom of light. Kwa hiyo kimsingi, demons do not have the knowledge of darkness kwa mantiki yetu, they have the knowledge of light. Wangapi mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata Biblia inaposema kuna mafundisho demonic teaching zitakuja siku ya mwisho, yaani usifikiri kwamba zitakuwa zinapingana na Biblia. No, no, no. They clarify what is written in the Bible, but the clarification itakuwa ina base kwa upande wao, sio kwa upande wa Mungu. Watakuwa rebellious, lakini maarifa wanayofundisha ni maarifa ya nuru. Kwa unaposema I'm defeating a demon kimaarifa na kiufahamu, sasa wewe angalia, uona kuwa kwenye ufahamu wa nuru, demon inakushinda kwenye maarifa yale yale ya nuru, lakini unapokuwa worthified kwenye yale maarifa ambayo yenyewe inayafahamu, ndio pale unakuwa umeishinda demonic activities. Ndio maana the greatest demon is in the mind. When our mind are not renewed in the word of God, we are doing the demonic acts. Inaweza tukawa hatujawa possessed, lakini we are acting demonic. Bwana meguna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Because the access for a demon to use you sio mpaka akupossess, lakini akikustructure kwenye maarifa ambayo hana ufunuo wa Yesu Kristo, you are acting demonic. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, ngoja niwape mfano. Niwape mfano. Kipindi wakati kwa mfano mwisho tuingie kuomba. Kipindi ambacho Manefili walikuwa wamezaliwa duniani, sawa? Walikuwa wanachukua mbegu za wanyama, walikuwa wanachukua na mbegu za wanadamu, wana mix. Alafu walikuwa wanafanya mixing, vilikuwa vinazaliwa viumbe ambao vile viumbe vikawa carnivores, vikaanza kula watu. Amen. Mpaka Mungu anaita gharika ya safina. Kulikuwa na gharika kwanza moja ilipigwa kabla ya safina, ambayo iliua iliua moja ya tatu ya wanadamu. Sasa ukisikia moja ya tatu uelewe kwenye kitabu cha Ufunuo kwa nini unaongelea moja ya tatu ya wanyama, moja ya tatu ya vegetation. Wangapi wamesoma hicho kitu? Yes. Be keen to understand. Sasa kwenye kizazi chetu sisi tunafanya seed mixing. Ehe, amen. Tunafanya seed mixing. Na sasa hivi tunaingia mpaka kanisani. Vipi sasa? Wameomba baba yende, kameenda hospitali. Hospitali wanaenda kufanyia insemination, right? That is seed mixing. Kwa sababu unafanya seed mixing out of the womb, out of the portal. Na portals ni kitu cha msingi sana kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapofanya seed mixing, we are acting as the Nephilims. So hatujui kwamba we are acting demonic kwa sababu hatuna maarifa ambayo yanatujuza kwamba the method was introduced by the Nephilims. Lakini ni method ambayo mchungaji anaweza kaintroduce kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini to the method ambayo ilikuwa introduced na Nephilims. Sasa kwa nini tuna this is normal? This is normal. Ulimwengu sasa hivi sayansi imeendelea sana. Watoto sasa hivi wataanza kuzaliwa nje ya matumbo. Ndio wadada, Bwana wasaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha nyuma, kipindi hicho cha Nephilims, wadada walikuwa wanakunywa dawa ambayo ilikuwa inawasustain their shapes. Yaani kinachotokea siku hizi, si Instagram wapi? Jamani, kilitokea kipindi cha Nigeria, kipindi cha Nuhu, kabla ya Nuhu. Wadada walikuwa wanakunywa dawa ambazo zilikuwa zinawasustain miili yao, shape zisipotee. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanakunywa kipindi hicho. Kwa hiyo tunapoelekea sasa hivi kwenda kufanya uzalishaji wa watoto nje ya tumbo, out of womb babies. Kwanza ni sababu gani? Kwanza hivi kwa nini mtu anakubali afanyiwe operation asizae kwa kawaida? Ni kwa sababu gani? Dada, msinikodolee macho.
Ni sababu gani inayofanya? Ili ya keep shape, right? Si ndivyo? Na sasa hivi teknolojia imeenda, operations zinaenda mpaka ngapi? Nne. Mimi nafuatilia naona wengine hamjui, lakini wadada zinaenda mpaka nne sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hicho kitu hakijaanzia kwetu, kimeanza siku nyingi sana. Kimeanza siku nyingi. Kwa wakawa wanakunywa dawa ili shapes zao ziwe retained, ziwe vile vile. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa we are acting demonic right now. Kwenye generation tulionayo, we are acting demonic. Ila we don't know that we are acting demonic. Haleluya. Si nikwambia vitu vingine mkanikemea. Kuna mfano mwingine nitaka nitoe lakini pia mkanikemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hapa naona hamna anayetumia kipodozi hapa cha kubadilisha ngozi. Ngoja niseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Have you ever wondered why you use mafuta and they change the color of God mpaka inabadilika, and we think kwamba ni teknolojia, lakini ukifuatilia mwanzo wa hivi vitu you will come to find out these are the methods ambazo zilikuwa introduced na Nephilims, zilikuwa introduced, na ndio maana any advancement of science and technology have a negative impact to the society. Okay, tunajisifu tuna viwanda, lakini viwanda vinatoboa ozone layer. Biblia inasema na siku za mwisho jua litashuka kidogo. Sasa Yohana alikuwa anasema jua litashuka kidogo, kumbe ozone layer inapasuka, tutakufa huku chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa anaposema we acting demonic lakini we don't know? Kwa sababu demonic is not only possession, but demonic is a mind that is not renewed into the truth of the word. Mungu ameumba kuku hapa wote tu kwenye kuku, kuku wa kisasa. Na tukitoka hapa tunaenda kumtafuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuku wiki 2 inakuwa imekua. By the way, that was an experiment kwa ajili ya wamefanyia kwa kuku, lakini experiment hiyo inatakiwa iende kwa binadamu. Na maana soon tutakuwa na binadamu ambao they grow very fast. Of course ameshaanza kuwepo. Right? Yaani mtu ana miaka 5 lakini kwa bwana miaka mingapi? Unasema mtoto labda kama miaka 10 hivi. Ile growth inasababishwa na vyakula vina change the normal process ya mwili. Sasa hiyo kitu sisi who knows? Kwanza ni ubaya mtoto kukua jamani? Ni vibaya mtoto akila kuku wa kisasa. Hiyo haingii akilini, si ndivyo? Eh? Lakini we don't know because we don't know something ambacho tutakuwa tukijue. Nikaja nikaelewa statement Yesu aliyosema kwamba chochote atakachokula hata kama ni sumu kisifanyaje. Nikaja nikaelewa kwa sababu ukiangalia generation yetu sisi vyote ni sumu. Kansa haisababishwi na demon tu ya kansa. Kansa imepitishwa na demons kupitia vyakula. Wenzetu wana kansa nyingi kwa sababu wanakula a lot of packaged food. Vyakula ukivipaki, na ndio tunapoelekea sasa. Kwa mfano Tanzania sasa vyakula vya asili vinaanza kufanyaje? Kuondoka, si ndivyo? Unapopaki chakula kinasababisha kansa, mtumishi wa Mungu. Kwa kansa ni ugonjwa ambao it is a demonic agenda, lakini imepita through physical and tangible things. Haya, kuna watu wanajichoma masindano baadaye wanapata kansa, si ndivyo? Ni ugonjwa wa kawaida ambao tunauona, lakini jinsi ambavyo umepitishwa, there was a mind that was acting, ukaleta kansa. Magonjwa yote ambayo tunakuwa nayo China na Marekani wasikizana, corona ni ya China, corona ya Marekani, corona ni ya China, kwa sababu they are making diseases. HIV is a disease that was created in the lab. So even if we tunacommand pepo kivi toka kwa jina la Yesu, ni pepo, lakini ni pepo ambalo limekuwa manifested in flesh. Na ndio maana ni tofauti kumwombea mtu ambaye amevamiwa na pepo la ukimwi. Unajua kuna mapepo ni makorofi. Sasa kamwingia mtu kwenda kupimwa hospitali unakutana na ukimwi. Lakini ni tofauti na mtu ambaye alipata ukimwi kwa njia ya kimwili ya kupata ukimwi. Ukimwombea mtu aliyepata pepo la ukimwi, dakika moja atakuwa ameshapona. Lakini huyu huku inatakiwa mtumishi wa Mungu uwe na imani ya ziada. Sio imani ya ziada kutokana na imani katika Yesu Kristo, lakini mindset. Sababu mtu ukamletea hapa, unaumwa nini? Nauma kichwa. Kwa jina la Yesu kichwa potea. Vipi kinauma bado? Kinauma. Haya, wewe nini? Ukimwi. Aha.
Sasa nikwambie mtumishi wa Mungu. Uwe na imani kwa Mungu. Why? Mindset. Kwa kuna mindset ya mtumishi anayeomba na mindset ya anayefanyaje? Nilijifunza kitu kwa Joshua, anasema, you know what? Mtu anapokuja hapa anaandika bango lake la HIV, anafikiri labda mimi nitamwombea sana. Lakini HIV is just like a headache. It was creating a mindset kwamba watu waone kwamba hichi kitu in the name of Jesus all these things are the what? Are the same. Lakini akili haikwambii hivyo. Na maana unaweza mtumishi wa Bwana kabisa unamwamini Yesu Kristo, lakini ukaenda kupima HIV unatetemeka hivi. Why do you fear? Because akili yako ndani inajua kwamba no, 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 there is no medicine. Kwa maana yake ingekuwepo medicine ya HIV, wala uhitaji jina la Yesu, unaenda kwa raha zako kama pale unaumwa malaria, ukifika wanakupa dawa ya malaria unakunywa because you don't fear. It's a demonic mind. Kwa kuna trust ya Mungu imetolewa kutokana na methods ambazo zimeingizwa. Okay? Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema siku moja nikasema kama yasingekuwepo magari, wasema muujiza wa Yesu sio kuwapa chakula watu elfu ngapi? 5,000. Yesu alikuwa anapigaje kelele na watu 5,000 wanasikia Injili? That was a miracle. Kwamba watu 5,000 ni wengi kama mkutano wa Mwakasege. Wa Mwakasege wanakuaga 10,000 tunafika, si ndivyo watumishi wa Mungu? Sio 5,000 ni calculated wanaume. Wamama na watoto bado hawajawa calculated, si ndivyo? Haya, ni watu wengi. Alikuwa anaongeaje bila kipaza sauti na watu wanasikia? That was a miracle. Kwa hiyo maana yake tusingetengenezewa mic hizi sasa hivi. Maana yake ningeweza kugundua a better way ya kuoperate in the supernatural way ya kuwafikia watu 5,000 bila mic. Nikatoa mfano last week nikasema Elia akapiga mbio mbele ya nani? Ya Ahabu. Ahabu alikuwa na farasi. Elia akamtanguliza akasema kuna mvua tele inashuka. Elia akaingia kuomba, akaomba na kuomba na kuomba mpaka akaona ngumi ya wingu imetanda. Biblia inasema baada ya hapo Elia akafunga viuno. Ile kufunga viuno ni lugha ya picha. Akafunga viuno zote, akafunga kibwebwe anasema, si ndivyo? Alafu akaanza kukimbia. Alipopiga mbio akazipita farasi. Unajua ni kuzipita farasi, mtumishi wa Bwana. Na Biblia inasema Elia na akapiga mbio. Sasa you know we are laughing, right? Kwa sababu it doesn't make sense. Why should I disappear when I can naweza nikapanda aeroplane? Bwana Yesu asifiwe. Why should I go to America by teleportation when I can have an after teleportation ideas zinaanza kuwa introduced? Wakristo tunashangaa. Na huko hapa kina Elia alikuwa na teleport. Huko kina Filipo alikuwa na teleport. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mambo nasisitiza kwa sababu ninajua kitu ambacho Mungu atakuja kufanya katikati ya huduma mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. I know what I'm saying. Bwana asifiwe. Mimi mazoezi nimeanza muda, niwaambia wiki iliyopita nilikuwa nakanyaga dishi. Na najaribu kusimama kwenye dishi bafuni kama mguu unazama au hauzami. Kwa sababu Yesu alitembea kwenye maji. Kwa hiyo najaribu kwenye bafuni. Nakanyaga naona mguu unazama. Sasa kwa nini? Lakini mbona anajua? Na kwa sababu ni Mungu alificha vitu vingi sana. Vitu vingi sana Mungu alikuja kunisaidia. Mind control na vitu kama hivyo. Wanaita telekinesis. Sasa kisayansi wanaita telekinesis. Mind control. Si unajua jamani, watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Jamani, tunaishi kwenye ulimwengu ambao you have to know things. Bwana asifiwe. Wangapi wanajua telekinesis? Wachache. Na washangaa wanaojua, saa zingine wamejua mambo kidogo ya psychology na nini. Au kwenye movie, yes. Kuna telekinesis, kuna ile nyingine inaitwaje? Ile unaweza ukamzimisha mtu. Hypnosis. Yaani mtu akuangalia akifanya pap unaanguka chini. Ni reality. Kwa sababu anacheza na mind. It's a mind control thing. Sasa itatia uchungu kama Mkristo anaangalia hypnosis. Sawa jamani, hatari sana. Ni hatari kitu gani? Because you are supposed, unatakiwa kujua hivyo vitu vyote, kwa sababu how can you go and preach that kind of person? Kwa mfano kwenye issue ya prophecy, kuna hizi prophecy na kumwambia mtu kitu kimoja kimoja. Sasa hivi wameshakuja na telekinesis. Kuna hiyo psychology thing. Na wenyewe they can wanaweza wakataja namba ya ATM kwa sababu kuna jinsi ya kusoma mind. Sio, nielewa vizuri. Kuna jinsi ya kusoma mind, yani kuna watu ni wataalamu wanasoma mind. Akisoma mind ukimtajia tu kitu kimoja, anaweza akasoma vitu vyako vyote vya kwenye maisha. They've come. Okay, na sisi tunafanya prophecy inawezekana kwa njia hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hizo ni principles za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamesha upgrade, wamekuja huko afu wameidhinisha kisayansi. Na inapoidhinishwa kisayansi, maanake mtoto wako atafundishwa prophecy shuleni. Na akifundishwa prophecy shuleni, hana haja ya kumwamini Mungu ambaye anaweza akajua siri za mioyo ya watu. Bwana asifiwe. Sio ngapi mnanielewa watumishi wa Bwana? There is a generation ambayo tunaiendea and we have to be aware how to act in the world in this generation.
So cha kwanza lazima tujue kwamba tuko kwenye mfumo ambao ni totally demonic, very demonic. Okay, nisiende huko kwa sababu nitaka niende pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua vitu ninaweza nisirudie tena, kwa nini ninavisema tu ili tujue. Bwana asifiwe sana. Siku nyingine niongeeshwa women empowerment. Women empowerment dunia inavyoichora inaichora kwamba ni battle between mwanaume na nani. Sasa Mkristo ukiamini hivyo unakuwa unapotea, kwa sababu mwanaume wala hataki kumtawala mwanaume, lakini Mungu aliamrisha kwamba mwanamke uwe chini ya mwanamume. Kwa mwanamke anapo fight kwenye swala la women empowerment ni battle ya Mungu na nani? Sio mwanaume mwenyewe yupo kwenye order kwamba mwanaume, mwanamke atakuwa chini yako. Sasa Mungu kasema na mimi nimejikuta hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. So dunia inafanya women empowerment, lakini bila kuzingatia kanuni ya kiungu, kwa sababu women empowerment maana yake ni ku raise the capacity ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu, wala sio swala jipya, kwa sababu msaidizi alikuwa na nguvu kuliko anayesaidiwa. Adam alikuwa ni ameumbwa, akasema nitakutengenezea msaidizi. Hatuhitaji gari kama unaweza kukimbia mpaka Arusha saa hizi, lakini gari ni msaidizi, kina nguvu kuliko ambaye anaendesha. Sema tu kwamba gari haiwezi kujiendesha, lazima awepo dereva. Ambaye dereva ni nani? Ni mwanaume. Mcheze na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi Wakristo lazima hivi tuwe balanced. Tusipokuwa balanced sisi, ulimwengu unatupoteza. Bwana asifiwe sana. So Wakristo tunapo reconcile swala la women empowerment, we are restoring the curse of God. Kwa lazima itoke kimaombi, haitoki ki maneno na political issues. No. Sasa kitu kinachotokea, a woman kwa sasa duniani anapata nguvu. Nisikize kwa makini. That is a prophecy. A woman anapata nguvu duniani. Na mwanamke anapopata nguvu duniani kama hana dereva, kwa sababu inapofanyika duniani mwanamke anakuwa total independence without submission. Okay? Ushaelewa vizuri? Kwa ni gari ambalo halina linaendaga wapi gari ambalo lina dereva? Bwana asifiwe. Kilichotokea Eden ndicho ambacho kinataka kitokee duniani sasa. Sababu Eva ndo alianza kula tunda kwanza. Na alipokula Eva tunda, maana kuna kitu alijua, akaenda kumwambia na mume wake. Kwa sawa sawa, mwalimu unapigwa pindi na mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. So the word is, kuna sehemu wanatupeleka. Nani anajua kwamba this is a demonic plan? Nani anajua? Except a person ambaye anakaa kwenye neno. Bwana mimi sikandamizi mwanamke jamani. Bwana Yesu asifiwe. Wala mbona anajua I'm very friendly au uongo jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini nakuonyesha principles za ufalme na nakuonyesha dunia inapopelekwa. Nakuonyesha dunia ambapo inapelekwa. Na wampeleka hapo hapo akaja akaintroduce ndoa za jinsia moja. Kwa mwanamke atafika sasa, okay, mpaka sasa hivi. I spoken to some of the ladies lakini ambao hawajaokoka. Waliokoka sijaongea nao sana kwenye. Lakini ambao hawajaokoka sasa mimi sitaki kuolewa. Nataka tu mtoto. Sitaki kuolewa. Anafikiri namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunatengeneza ulimwengu wa dhambi ambao hauna order. Sasa kama Wakristo, are we emphasizing the issue or do we know kwamba ndani ya issue kuna fish inaendelea? Do we know? Haya, tumesoma kuanzia la kwanza mpaka tumesoma vyuo. Nani anafahamu kwamba tunachokisoma ni dini za watu? Jiografia is a religion of people. Physics is a religion. Jamani, chemistry, it is a faith. It is a movement of people. Ndio maana nje wanakushangaa kwamba wewe, are you a scientist and yet you believe in God? What are you doing? Unafanya nini? Yaani utakuwa ukiwa mwana science, you don't need to believe in what? Lakini sisi tumespend muda mwingi sana kwenye hivi vitu tukifikiri ni secular, sio secular. They are spiritual. Ni kwamba tumekosa jicho la kuvifasiri. Na ndio maana at the end of the day science inaanza kuprove kwamba there is no God. Na kizazi tulichopo sasa hivi kuna mambo tusha prove kwamba there is no God. Hivi wewe mtumishi wa Mungu kabisa unaumwa kichwa unakunywa Panadol. Huo kiroho umepitiliza. Nani ameelewa sema? Mtumishi wa Mungu unaumwa malaria, alafu unakunywa dawa mseto. Huo kiroho umepitiliza. Sio ni vizuri. Kwa mtu kwa mfano akisema mimi naumwa malaria, Katika jina la Yesu. Malaria kwa ushauri anaonekana ni mpuzi kweli, kwa sababu anatakiwa aende hospitali apewe dawa mseto. Eh, hamjanielewa na mmekataa kwenye akili zenu. Bwana asifiwe. Si nani ananielewa? Bwana asifiwe sana. Yaani kuna vitu sisi tumesha prove. Tumesha prove. Kabisa tumesha prove. Kwamba umepasuka mguu, nenda hospitali. Acha ujinga huku, muamini Mungu huku. Jamani, Yesu anasema atafanya vitu vikubwa kuliko alivyovifanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana yake tulikuwa na generation ambayo imetengenezwa. Mtu kapasuka mguu, mguu kwa jina Yesu unga, mguu kaunga. Maana yake generation ingekuwa ni tofauti, lakini kwa sababu generation yote tumeshaambiwa kwamba vidonda vya tumbo dawa yake ni kitu fulani. Kwa anayetoka anasimama anasema Mungu anaweza akaponya na vidonda vya tumbo. Sasa afu watumishi wa Mungu hao wanaoamini hawa ni wapuuzi. Why? Because the generation imeshakuwa created in a certain way. So kubali ukatae, umo. Na kama umo unatakiwa ujue jinsi unatokaje. Haya yote yanakujaje? Neno lazima lizae mizizi. How did I come to know all of the things? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. When the word ina mature, kama kweli utakuwa umetulia, utakuwa umetulia kwenye neno, everything becomes open. Kila kitu kinaanza kuwa wazi. Na sometimes kuna vitu vingine vinakera kwa sababu ulikuwa unakiamini kweli yani. Kumbe nao ni uongo. Kumbe nao ni uongo. Kumbe nao ni uongo. Like that. Bwana asifiwe. Haya, imekuja concept ya 5G, watu wamebisha kweli. Kwa sababu hatujui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hapa kuna generation hizi mbili. Sababu si watoto wetu. Hata sisi tukija kuambia bwana 5G ni mbaya. Daddy, what are you speaking about? This is a good technology because you connect your mind with technology. Si unajua 5G ni nini jamani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza watakuwa wanatushangaa. Ni kama sisi tulikuwa tunawashangaa wazazi wetu. Wewe hichi kitu usifanye. Mama ni kizazi cha zamani, lakini sasa hivi mwenyewe umekaa umetulia sana jamani, mimi nilikuwa mjinga kweli. Nilikuwa natakiwa ni follow order. Kuna kizazi kinatengenezwa kipya. Kama Wakristo ambao tuna mature in the word, we have to be conscious. Sasa tunasema mbona basi kama kila kitu ni kibaya? Of course. Of course. And you have to be wise kwenye kutumia hivyo vitu. Amen. Amen. Wasimame. And you can find all those things in prayers, by the way. Sio tu kwa kufundisha hivi. Nilisikia juzi nilikuwa naangalia, nilikuwa nafuatilia one documentary ni ya Bermuda nadhani. Kama sio Bermuda kuna poto nyingine. Wangapi wanafahamu Bermuda Triangle? Pale ambapo ndege zinakuwa zinapotelea, right? Sasa nimesikia kwamba kuna watu ambao ni binadamu wamepata access ya kuingia huko na wanapeleka wanawake wa ambao wana Adamic genealogy. Sasa lazima tujifunze swala la genealogy, si ndivyo?